Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqihi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tukiwa leo na mwezi 28 kuingia 29 tena, Rabiul Akhir funguo 7 mwaka 1444 sawa na tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2022. Babu salati tatawwu, mlango wa sala za sunna, na hadithi nambari 291, 92, 93 na 94 tulizisoma katika darasa iliyopita, lakini tutazirejea kwa kuwa sherhe yake ipo pamoja. Anasema rahimahullah, an Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwake Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake amesema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yukhaffifu ar-rak'atayn allatayn qabla salati as-subh, yani alikuwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam akizipunguza rakaa mbili ambazo ni kabla ya sala ya asubuhi. Yani alikuwa akizipunguza kwa kuzifanya takhfifu na kuto kuzirefusha. Hatta inni aqulu, mpaka mimi nasema, aqraa bi ummi alkitab, je amesoma mama wa kitab? Aqraa bi ummi alkitab, je amesoma mama wa kitab, yani suratu al-Fatiha. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imewafikiwa juu yake na Imam Bukhari na Imam Muslim. Na kama tulivyosema, ummul kitab imeitwa hivyo kwa sababu mama wa kitu, yani ni ule msingi wake, na msingi wa Qur'an ni suratu al-Fatiha. Na akasema al-Imam al-Qurtubi kwamba laisa hadha shakkan min Aisha, kwamba hii si shaka kutoka kwa Bibi Aisha, wa inma kanat adatuhu sallallahu alaihi wasallam italatu nawafil, lakini ilikuwa ndiyo kawaida yake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kurefusha nini sunna. Kwa hiyo anasema Imam al-Qurtubi kwamba laisa hadha shakkan min Aisha, hii siyo shaka kutoka kwa Bibi Aisha kwamba hakuwa akisoma suratul Fatiha, kwa sababu anajua kwamba bwana mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kufanya kitu hicho. Nasema wa inma kanat adatuhu italatu nawafil, lakini ilikuwa kawaida yake ni kurefusha nawafil sunna. Kwa hiyo kwa kuwa hii ameipunguza sana, ndiyo maana akawa kama vile hakuisoma ukilinganisha na zile sunna nyinginezo. Na hadithi inayofuata, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na kutoka kwake Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qara fi rak'atay al-fajr, ya kwamba hakika bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma katika rakaa mbili za alfajiri, qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu ahad. Sawa, Kama ilivyo sunna inavyofahamika kwamba katika rakaa ya kwanza unasoma qul ya ayyuhal kafirun na rakaa ya pili unasoma qul huwallahu ahad. Sawa, Na sura hizi vile vile zinasomwa katika ile sala inaitwa rak'atai tawaf, rakaa mbili za tawaf. Yani ukishamaliza kuizunguka Al-Kaaba ni sunna ukasali nyuma ya maqam Ibrahim, Na sura ambazo ni sunna kuzisoma ndiyo hizi, lakini pia sura hizi ni sunna kuzisoma katika yani kablia sala ya maghrib, sawa kablia ile ya sala ya maghrib ni sunna kuzisoma sura hizi. Kwa hiyo zimekuja katika maeneo tofauti tofauti, lakini pia katika swala ya witri tunaona kutokana na umuhimu wake sura hizi kwamba zote zinaitwa al-Ikhlas, kwamba ni sura za utakaso, maana mtu unajitakasa. Lakini pia hadithi nyingine, wana Aisha radhiyallahu anha qala, kutoka kwake Bibi Aisha radhi za Allah juu yake amesema, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, idha salla rak'atay al-fajri, anaposali rakaa mbili za alfajiri, idtajaa ala shiqqihi al-ayman, hulalia ubavu wake wa kulia. Yani anapomaliza kusali ze kablia za alfajiri hulalia ubavu wake wa kulia. Rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo imepokewa na Imam al-Bukhari. Tayib, mafunzo ya hadithi zote hizi hadithi zote hizi nne tataallaqu bi ahkami ratibati salati alfajri, zinaambatana na hukmu sawa za sala ya kablia ya alfajiri. Naam, kwa hiyo hadithi zote hizi nne zinahusiana na hukmu za ile kablia ya sala ya alfajiri. Hadithu Aisha yadullu ala istihbabi takhfifi rak'atay alfajri, hadithi ya Bibi Aisha inajulisha juu ya sunna ya kuifupisha zile rakaa mbili za kablia ya alfajiri. Kwani Bwana Mtume SAW sallam alikuwa akiziswali mbele ya Bibi Aisha radhiyallahu anha, na hii inaonesha kwamba zile sunna kama tulivyotangulia kusema kwamba ni sunna kuziswali nyumbani zaidi. Ndiyo maana Bibi Aisha radhiyallahu anha akawa anazijua vizuri zile sunna zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib. Lamma kana lihataini surataini alazimataini min alahamiyya, sasa kwa kuwa hizi sura mbili zina umuhimu na utukufu, hizi Suratul Kafirun na Suratu Al-Ikhlas, wama jamaatahu min alilmi walamal, na vile vilivyokusanya katika ilmu na amal, wa tauhidi almarifati walirada, na tauhidi ya kujua na matashi, sawa. Kana sallallahu alaihi wasallam yaqra'u bihima fi rak'atay alfajri, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akizisoma sura hizi mbili katika rakaa mbili za kablia ya alfajiri, wa fil witri, na katika sala ya witri kama tulivyotangulia kusema, allataini huma fatihatul amali wa khatimatuhu, ambazo swala ambazo ndiyo ufunguzi wa amal wa matendo na ndiyo mwisho wake. Yani binadamu ukiamka asubuhi, sawa, unasali kablia ya alfajiri, si ndio? Mbali ukiachia ile swala za usiku, yani ukishaadhiniwa alfajiri ndio imeingia asubuhi pale. Kwa hiyo unaianza siku yako kwa kuitakasa dini yako, sawa. Unasema kul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, siabudu vile ambavyo nyinyi mnaviabudu. Yani unajiweka mbali na miungu yote ambayo inayoabudiwa kinyume na Allah. Wala antum abiduna ma a'budu, wala nyinyi hamwabudu yule ambaye mimi ninaye muabudu. Wala ana abidu ma abadtum, wala mimi sitoabudu kamwe vile ambavyo nyinyi mnaviabudu. Wala antum abiduna ma a'budu, wala nyinyi hamtoabudu yule ambaye mimi ninamwabudu. Lakum dinukum waliya, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Yani hapo unajiweka mbali na dini zote. Wewe dini yako ni Uislamu, umeamka ukiwa ni Muislamu na utaishi hali ya kuwa ni Muislamu, wala hutofuata mikumbo wala dini nyingineyo yoyote, sawa. Alafu ukija kwenye Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, sema Allah ni mmoja, Allahu samad, Allah ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja, lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, sawa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hakuna mfano wake hata mmoja, sawa. Yani hapo unamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na mtoto, kutokana na mzazi, kutokana na kadha, sawa, na kadhalika. Umeelewana vizuri eh? Kwa hiyo Tunapaswa kwamba tuzisome sura hizi tukiwa tunazihudhurisha maana yake, ili tukianza siku yetu tunaanza kwa ikhlas na tauhid, na tukiimaliza siku yetu tunasali witri, tena tunapumzika. Ikiwa utasali kabla ya kulala, unamaliza siku yako hiyo, au ukiswali baada ya kuamka pia utakuwa unamaliza usiku wako kwa ikhlas. Tayari kwa njia yoyote ile utakuwa unaitekeleza hii ikhlas na tauhid. Kwa hiyo liyakuna mubtada nahari tauhidan, ili iwe mwanzo wa mchana ni tauhidi, yani kabla alfajiri, wa khatimatul laili tauhidan, na mwisho wa usiku iwe ni tauhid. Jaa fi sahihi Muslim, imekuja katika sahihi Muslim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, katika hadithi ya Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qaraa al-ayatayn fi rak'atay al-fajri, amesoma aya mbili katika rakaa mbili za alfajiri, ila akhir al-aya, mpaka mwisho wa aya, iwadan an, mbadala wa kusoma zile qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu ahad, alisoma katika aya, katika rakaa ya kwanza aya ya Suratul Baqara nambari 136 ambayo inasema qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Sawa, Hii unaweza ukaisoma mbadala wa ile suratu Al-Kafirun. Sawa, Na rakaa ya pili utasoma ile qul ya ahlal kitab, aya ya 64 katika suratu Ali Imran. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min duni Allah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Sawa, aya hii pia unaweza kuisoma mbadala wa suratu Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad. Au aya nyingine mbadala wake ni ile pia ipo katika suratu Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala amesema falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Tupo pamoja mashekhe? Tayib. Kwa hiyo aya hizi pia unaweza ukazisoma mbadala wa zile sura mbili tulizozitangulia, na zote ukiziangalia maudhui yake ndio hiyo hiyo moja, kwamba sisi ni Waislamu na wala hatuwezi kuwa kwa mfano kama aya hii qulu amanna billah, sema tumemwamini Allah, wama unzila ilaina, na yale tuliyoteremshiwa sisi, wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila, na yale ambayo aliyoteremshiwa na Ibrahim na Ismail wa Ishaq wa Yaquba wal asbat, wama utiya Musa, na yale aliyopewa Musa, wa Isa, na yale aliyopewa Isa, wanabiyuna min rabbihim, na yale waliopewa mitume kutoka kwa Mola wao. Sawa, Wama utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum, hatutofautishi baina ya yoyote miongoni mwao. Yani wote hawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kumfanya mmoja ni Mungu kama ambavyo wengine wanavyomfanya hivyo, au wengine wakawa hawastahiki kuitwa kwamba ni watume, kudharauliwa na kadhalika. Sawa, Hapana, tunajitakasa kutokana na hayo. Tayib. Na aliposema wal asbat, yani wajukuu zake Yaqub. Sawa, Wal asbat yani na ni wajukuu zake, ni wale mitume ambao ni watoto wa Nabii Yaqub ambao walikuwa ni katika yale makabila 12 ya Bani Israil. Lakini aya nyingine Ni qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalima. Kwa hiyo aya hii tuliisoma mwanzo inaonesha kwamba sisi tunamwamini Allah na mitume wote, kwamba na sisi imemalizia aya kwamba nahnu lahu muslimun, na sisi kwake yeye tumesilimu. Sawa eh? Lakini ukija aya hii nyingine, qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana, enyi mliopewa kitabu, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana, njoni katika neno ambalo ni sawa sawa baina yetu sisi, wa bainakum, na baina nyinyi, alla na'budu illa Allah, ya kwamba tusimuabudu isipokuwa Allah, wala nushrika bihi shay'an, na wala tusimshirikishe yeye na kitu chochote. Kwamba njooni tukubaliane basi kwamba tusimwabudu isipokuwa Allah, wala nushrika bihi shay'an, na wala tusimshirikishe yeye na kitu chochote, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, na wala wasiwafanye baadhi yetu kuwafanya wengine kwamba ni waungu kinyume na Allah. Fa in tawallaw, ikiwa watakwenda kinyume, faqulu, basi semeni, ishhadu bi anna muslimun, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu. Yani wao hata kama watakataa kwamba wao hawatokubali kumwabudu Mungu mmoja, basi nyinyi semeni sisi ni Waislamu. Taban, na aya hiyo pia ina maudhui hiyo hiyo ya ikhlas. Lakini aya nyingine ambayo ni Suratu Al Imran ya 52, aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, falamma hassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah, pindi alipohisi Isa kutoka kwao kufru akasema ni nani wenye kuninusuru mimi kwa Allah? Qala alhawariyuna, wakasema wale hawariyuna, watu wa karibu na Nabii Isa alayhi salam, nahnu ansarullah, sisi ndio wenye kumnusuru Allah, yani wenye kunusuru dini yake. Amanna billahi, tumemwamini Allah, washhad bi anna muslimun, nashuhudia kwamba sisi ni Waislamu. Kwa hiyo aya zote hizi utazikutia zimemalizia nahnu muslimun, anna muslimun, sawa na kadhalika. Tayib. Kwa hiyo aya hizi mbili katika usuli al-iman wa usuli tauhidi, wa nafi kulli sharikin anhu, na kukanusha kila mshirika kwake yeye. Ama hadithu Aisha, ama hadithi ya Bibi Aisha, fayadullu ala istihbab al-ittijai ala shiq al-ayman, inajulisha juu ya kusuniwa kulalia ubavu wa kulia, baada ratibati al-fajri, baada ya sunna ya alfajiri, wa qabla faridatiha, na kabla ya fardhi, kabla ya kusali fardhi. Yani ni sunna ukajinyosha kidogo, sawa eh? Amesema Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa fi ittijai ala shiqqi al-ayman sirrun, asema na katika kulala kwake au kulalia kwake ubavu wa kulia kuna siri. Huwa anna alqalba muallaqun fil janib al-aysar, hii ni kwa sababu moyo uko katika upande wa kushoto, sawa kama inavyojulikana. Fa idha nama ar-rajulu ala al-janib al-aysari, sasa anapolala mtu upande wa kushoto, istathqala nauman, yani usingizi unakuwa vipi? Mzito, kwa sababu ndo anaulalia ule moyo, sawa anaulalia ule moyo. Kwa hiyo liannahu yakunu fi da'atin wastiraha, kwa sababu moyo ule unakuwa tayari umeshalazwa nao na uko katika mapumziko. Kwa hiyo fa idha nama ala shiqqihi al-ayman, lakini mtu anapolalia ubavu wake wa kulia, na hiyo ndo sunna, ukilala ulalie ubavu wa kulia, fa innahu yaqlaq, moyo ule unakuwa una wasiwasi, kama umening'inia hivi, sawa, hauja lala au haujatulia. Kwa hiyo la yastaghriqu fi nawm, hata ukija usingizi hulali usingizi mzito, hulali usingizi mzito. Anasema wa fi hadhihi alistirahati alyasira, na katika haya mapumziko mafupi, rahatun wastijmamun li salati alfajr, ni mapumziko na kujitayarisha na swala ya alfajiri ambayo kisimamo chake kinakuwa kirefu aghlab, sawa eh? Kwa hiyo alikuwa kama vile anapumzika kutokana na kile kisimamo kirefu cha usiku ili apate nguvu ya kusimama alfajiri, sawa eh? Tayib, na kwa upande wa mlalo huo ndio wa sunna, lakini Kuna milalo imekatazwa kama vile kulalia tumbo kifudifudi. Labda iwe kwa dharura, mtu anaumwa na tumbo au mfano wake, lakini kulala tu bila ya sababu yoyote, kulilalia tumbo ni mlalo ambao ni makruhu. Sawa, eh? Ni makruhu mlalo ule, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuita kwamba ni daj'atu ahli nar, ni mlalo wa watu wa motoni, naudhu billahi min dhalik. Na sisi tunatakiwa tujiepushe na kujifananisha na watu wa adhabu, watu ambao si wazuri. Tayari? Tayib. Kwa hiyo unaweza ukalalia ubavu, unaweza ukalala hivi chali, lakini pia nayo kulala chali si nzuri. Inakuwa kama vile mtu mdomo unaweza ukawa wazi akatoa sauti kubwa akakoroma sana, lakini ukilalia ubavu wa kulia inakuwa umejidhibiti hivi kiasi. Ama kulalia kushoto inafaa, lakini ndio utakuwa unalala usingizi mzito, lakini pia ndo unaulalia moyo sasa, na moyo unatakiwa usilaliwe ili upate kufanya kazi yake vizuri ya kusambaza damu mwilini. Tayari eh? Tayeb. Ama hadithu Abi Huraira, ama hadithi Abi Huraira imekuja fayadullu ala istihbabi ad-daj'ati ala aljanib al-aysar, inajulisha ala al-ayman, inajulisha kulalia ubavu wa kulia kubaila salati subhi, kabla kidogo ya sala ya asubuhi. Tayib. Kwa hiyo hadithi hii ni hadithi ambayo haina mushkili wote na ni jambo ambalo linasuniwa hili la kulalia ubavu wa kulia. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hadithi hizi zinaambatana na ile kablia ya sala ya alfajiri, natumai itakuwa sunna zake zote tumezifahamu. Hadithi inayofuata, wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, na kutoka kwake Ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yao wote wawili amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, salatu llaili mathna mathna, sala za usiku ni rakaa mbili mbili. Sawa eh? Salatu llaili mathna mathna, sala za usiku ni rakaa mbili mbili. Fa idha khashiya ahadukum as-subha, atakapohofia mmoja wenu kuingia sala ya asubuhi, salla rak'atan wahida, atasali rakaa moja, tutiru lahu ma qad salla, itakuwa ni witri kwake yeye ya zile swala alizoziswali zile mbili mbili. Sawa eh? Kihofia alfajiri hiyo inaingia, basi swali rakaa moja iwe ni witri kwa zile swala ulizoziswali. Kwa hiyo hapa sasa hivi anaanza kutueleza hadithi zinazohusu swala ya witri. Tayari eh? Hadithi hii muttafaqun alayhi, imewafikiwa juu yake na Bukhari na Muslim. Walil khamsati, na maimamu watano wana mapokezi waliopokea. Wasahahu Ibn Hibbana, na akasahihisha Ibn Hibban bilafdhin, kwa tamko linalosema salatu llaili wan nahari mathna mathna, swala za usiku na mchana ni rakaa mbili mbili. Sawa eh? Salatu llaili wan nahari, swala za usiku na mchana, mathna mathna, ni rakaa mbili mbili. Waqala an-Nasai, na akasema al-Imamu an-Nasai, hadha khata'un, hili ni kosa, yani kosa ili kusema swala za usiku na mchana. Lakini wanasema hapa wanazuoni kwamba alhadithu sahihi biduni dhikri nahar, hadithi hii ni sahihi bila ya kutaja neno mchana, kwamba ibaki vile vile salatu laili mathna mathna, swala za usiku ni mbili mbili, isiwe na mchana. Ingawa maana ni sahihi kwamba hata ukitaka kuswali mchana uswali rakaa mbili mbili za sunna tayari, lakini haikuja kwenye hadithi hivyo. Tayib. Kwa hiyo hadithi hii inatuonesha kwamba sala za usiku ni rakaa mbili mbili. Lakini pia hadithi inayofuata ambayo ni maudhui hiyo hiyo. Anasema wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, na kutoka kwake Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, afdalu salati ba'da alfaridati salatu layl, kwamba sala bora zaidi baada ya sala ya fardhi ni sala ya usiku. Sawa, Afdalu salati, kwamba sala bora zaidi baada alfaridha, baada ya sala ya fardhi, salatu al-layl, ni sala ya usiku. Yani ukitoa sala za usiku au sala za fardhi, kinachofuata kwa ubora ni sala za usiku. Akhrajahu Muslim, hadithi hii imetolewa na Imam Muslim. Kwa hiyo hadithi hii inatuonesha wazi kwamba swala bora kuliko zote kwanza ni swala gani? Swala ya fardhi. Sawa eh? Kwa hiyo swala za fardhi ndio bora zaidi na ndizo zenye malipo makubwa zaidi tayari kuliko swala nyinginezo zote. Tena zikishamaliza hizo ndio kwa ubora zinazofuatia ni swala za usiku. Tayib, ma yukhadhu min alhadithaini, mafunzo yanayopatikana katika hadithi zote hizi mbili. La kwanza, hadithu Ibn Umar biriwayati sahihaini, hadithi ya Ibn Umar ambayo imekuja kwa riwaya sahihi mbili muttafaqun alayhi, yadullu ala mashru'iyyati salati al-layli ithnatayn ithnatayn, inajulisha juu ya kuwepo sharia ya swala za usiku rakaa mbili mbili. Sawa, rakaa mbili mbili, fayusallimu min kulli rak'atayn, kwa hiyo atakuwa anatoa salamu kwa kila rakaa mbili. Sawa, kila rakaa mbili mtu atakuwa anatoa salamu, asifululize ile rakaa nne kwa pamoja, sita, nane. Tayari mwenendo wa Bwana Mtume sallam ni kutoa salamu kila baada ya rakaa mbili. Wahamalahu aljumhur, na wakaibeba jambo hili aljumhur ala annahu libayani alafdaliya, hii ni kwa kubainisha ule ubora. Sawa eh? Wa mimman dhahaba ila istihbabi tathniyati fi salati al-layli, na katika waliokwenda juu ya kusunisha hii kusali rakaa mbili katika swala za usiku, yani rakaa mbili mbili, al-a'immatu thalatha, ni maimamu watatu Abu Hanifa wa Shafi'i wa Ahmad. Jumhuri ulama, hawa wanazuoni watatu wamekwenda kwamba kwa kujengea hadithi ile tulioitaja Ibn Umar, wamejengea madhhabu zao ya kwamba swala za usiku zinatakiwa ziswaliwe rakaa mbili mbili. Ama al-Imamu Malik, ama Imam Malik fayara adama ziyadati ala ithnatain, anaona kwamba kusizidishwe zaidi ya rakaa mbili. Anasema lianna mafhuma alhadithi fihi alhasr, anasema kwa sababu mafuhumu ya hadithi kuna kidhibiti. Anasema qad arada hadha alhadith thubutu itari sallallahu alaihi wasallam bi khamsi, anasema imethibiti kama vile mpingano hadithi hii na ile hadithi iliyokuja kuonesha kwamba aliswali witri rakaa tano na wala hakukaa isipokuwa katika rakaa gani? Rakaa ya mwisho kabisa. Umeona hapo eh? Tayib. Kwa hiyo wao wameona kwamba kusizidishwe zaidi ya rakaa mbili katika madhhabi ya Imam Malik. Kwa hiyo hadithi hii inajulisha hivyo kwamba tunatakiwa swala zetu za usiku tusali rakaa mbili mbili tayari. Hata mchana pia ukiamua kuswali sunna, swali rakaa mbili mbili, utoe salamu. Sasa zile ambazo zimekuja tano kwa pamoja, saba kwa pamoja, zile ni mahsusi ambazo ni witri, sawa, hazifanani na hizi swala za kawaida. Na hadithi hii pia vile vile ni hoja kama tutavyokuja kuona, kuonesha kwamba hakuna idadi maalum, hakuna mpaka maalum wa swala za usiku, sawa eh? Yani zile rakaa mtu anasali kadri atakavyo Jaaliwa. Tumeelewana vizuri eh? Tayib. Kwa hiyo hadithi hii sherhe yake inaendelea, au hadithi hizi sherhe zake zinaendelea. Kwa leo tufikie hapa, tutakuja kuendelea katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Naam, kuna swali lolote? Hakuna eh? Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith fa aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Rabbana zidna 'ilma warzuqna fahma. Rabbana zidna 'ilma warzuqna fahma. Rabbana zidna 'ilma warzuqna fahma. Allahumma farrij hamma al-mahmumin min al-muslimin wa nafis karba al-makrubin waqdi ad-dayna 'anil madinin wa fuk asrana wa asra al-muslimin washfi mardana wa marda al-muslimin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sallallahu.